Tuna ishu ya stendi, tuna ishu ya soko. Mambo makubwa ya haraka iwezekanavyo. Sitaki kuwaibia siri tumejadili nini kwenye serikali, lakini nataka niwaambie kila kikubwa ambacho tumesema kiko kwenye mpango wa serikali. Na watu wa stendi nilizungumza nao, wakasema kule inapojenga Mang'ula A ni mbali, wamependekeza kuna eneo hapa mbele. Kwa hiyo mimi nikirudi na nikiwepo hapa nitayasikiliza mengi. Kwa hiyo la kwanza kusema nashukuru sana kwa kumwamini Mheshimiwa Rais, mimi na diwani wenu. Hivyo nimekubaliana na diwani abaki kwenye kikao cha mkuu wa mkoa ili mimi nije. Na diwani wenu ni mpambanaji kweli. Huko kuna pesa zime hesabu imekosewa na watumishi, amekomaa mpaka saizi yuko. Ni mtu mzuri, anafanya kazi kwa bidii. Nawapongeza wale wafanyabiashara na wadau wa Mwaya waliojitolea kujenga madarasa 6. Na wameniambia kwa kushirikiana wanataka kuwa na form 5 na 6 pale. Mwaya itakuwa na form 5 na 6 tukishikana hivi. Na mimi niko tayari kuwashika mkono kwa kuchangia tuwe na shule yetu ya form 5 na 6. Sasa nawaahidi kwamba ahadi zetu tutakuja kuzitekeleza na tutazifanya. Kuna issue ya mikopo kwa kina mama na vijana, tulikubaliana iwe ya wazi. Siku tuje tuwaambie hapa kwamba Mwaya mmepangiwa mkopo kiasi kadhaa, vipatiwe muone. Hata kama kikundi fulani kimekosa, lakini kinaona jirani yake amepata, anajua wakati mwingine nitafanyaje? Nitapata. Tumesema tutaendesha kwa uwazi. Na wasisitiza tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Magufuli. Tunajua shida imani ya wale wenzetu wagumu mpaka watuchague. Sisi si watu wa porojo, si tulipiga porojo hapa? Tulipiga porojo miaka 5 iliyopita. Porojo. Sasa hivi kisawasawa pale lami itatandikwa. Mkipita pale mnaona kuna kilomita zile kama 15 20 zile karibuni tu. Mungu akitusaidia wiki moja ikatoka jua wanatandika pale. Kontena 15 za lami zimeshafika. Ziko pale. Kama unabisha maana kuna watu hawaamini mpaka waone waguse. Yaani kuna wengine mpaka waone, alafu kuna wengine ukimwambia hii chupa ya maji mpaka aje hapa aguse hivi. Haya maji kweli haya? Ndio anaamini. Nenda Sululu zimeshafika. Changamoto kubwa tu ni kwamba kandarasi analalamika wizi wa mafuta ni mkubwa. Na sisi tumetoa zawadi. Mtu atakayenipa taarifa kwenye namba zangu za simu kwa meseji wanaoiba mafuta ya mradi wetu. Serikali inaleta mafuta, kodi zetu. Mtu anaiba anauza mtaani bei rahisi, anachelewesha mradi, tunamwachia? Na wauliza, tunamwachia mtu huyo? Sisi ndio tunatakiwa tu walinzi wa nondo, walinzi wa simenti, kwa sababu kile kilichopo pale kimepigwa mahesabu na serikali inalipa. Wewe ukichukua, serikali itafuta tena pesa ikuminye wewe uchangie kiende pale. Hiyo ni sawa? Tuwaumbue watu wao wabaya kuhusu miradi yetu. La mwisho na la msingi ni kusikiliza maoni yenu. Tukipata maoni 10, maoni 20, mimi ni mwakilishi wa kwenda kusema, lakini jiulize kama wewe ndio ungekuwa bungeni, unamuuliza swali waziri mkuu, unamuuliza waziri, ama unaishauri serikali, ungesema nini? Ndio uniambie mimi sasa mbunge, unaenda huko Alhamisi, waziri mkuu anasimama, mnampiga maswali, mpige hivi hivi hivi, na sisi tupate majibu ya swala hilo, si ndio?
Kero yangu kubwa mimi sana sana labda iko hospitali. Hospitali yetu ni ya kata, sijui niseme ya kata, ya kituo cha afya. Ukweli ni kwamba malalamiko tulionayo ni makubwa, na sisi kama wazalendo wa nchi hii tunashindwa kupata kilicho sahihi. Cha kwanza, madawa. Kila unapokwenda hospitali pale dawa hazidumu zaidi ya siku 3. Hii nafikiri ni changamoto kubwa ambayo inaweza ikaleta tatizo hasa kwenye kituo kile cha afya.
Mzee Marijani, kuhusu kituo cha afya cha Mang'ula, wewe sio wa kwanza. Wana mama wanakumbuka na Juma, yule Juma yuko wapi? Juma alikuwa na wamama Juma walikuja wakaniletea jambo hili. Tukaongea na DC, tukaleta watu pale. Na gari ya MSD ikaja, dawa zikaonekana zipo na picha wakapiga kuhusu zile dawa. Lakini mimi siku nimepita pale nimewauliza, kuna watu wakaniambia malalamiko dawa zinauzwa. Sasa Mheshimiwa DC amelichukua hili. Mganga mkuu analo. Mimi nimesikia ndugu zangu, tarehe 14 tunatarajia kuwa na waziri wa afya. Tutamwambia apite pale. Yule mama ameanza huko kwa spidi balaa. Nafikiri mnafuatilia kwenye mitandao. Tutamwambia wafike pale, lakini tusionekane wanafiki. Siku tukiwaambia wanakuja pale, nyinyi ndio mmeguswa na kile kitu, mseme kwa mifano bila chuki wala kumuonea mtu, sio?
Mambo ya tembo, maana tunanyang'anywa haki zetu bila kuelewa taratibu za wananchi na wakulima. Serikali inatuingilia bila kuelewa, haki zetu zinaibiwa bila kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo namgea ridhaa Mheshimiwa mbunge alifanyie kazi, na tunahitaji majibu sisi wananchi. Swala la ushoroba limetokea wapi? Katu ile ni sehemu ya wakulima na watu, sehemu ya makazi, alafu sehemu nyingine ni sehemu ya wanafunzi wanayosoma, alafu inapita ushoroba. Je, mnatuwekea mazingira gani katika hali hiyo na watoto wetu wanapokwenda mashuleni na sisi wenyewe tunapoelekea shambani kufanya maendeleo ya kutafuta maisha? Nini mnatuletea ushoroba? Tunahitaji Mheshimiwa mbunge tupe jibu sahihi kabla ya mwezi wa pili haujafika. Tunahitaji majibu sahihi sisi wananchi, ili tuendelee na ratiba ya kilimo.
Ushoroba maana yake ni njia ya kupitia tembo. Kiswahili msamiati wake ni ushoroba. Sasa tuelewane kidogo kwa ufupi ili tuweze kuelewa hili jambo. Na mimi nilikuja wakati wa kampeni hapa. Pande inayotaka ushoroba inavutana na ile pande ambayo haitaki. Wenyewe kwa wenyewe wanavutana. Nasema hapa mimi sije nikapigwa ngumi katikati hapa. Nikamwambia malizaneni wenyewe kwanza nijue wengi wanataka nini. Sasa sio ile hata kama alienda akaenda mpaka Serengeti, akirudi atataka kupita hapa hapa. Ndio maana akili ya tembo ilivyo. Sasa wataalamu wanachokisema, kumekuwa na malalamiko mengi, kuliwa mazao, kuumizwa na kadhalika. Wanasema kwa sababu ya tabia hiyo ya tembo, kuizuia kuna njia zake. Wanajaribu njia mbalimbali. Ili wametundika tundika huko, kama mmepita mashambani mmeona, sio? Tembo akisogea pale akinusa anaondoka anarudi. Mbili nyingine ni waya, nyuki. Ni njia za kuzuia tembo asiingie makazi ya watu. Ikaja wazo la watatu la kisayansi sasa. Nashuka ile njia upande wa huku, kwa mfano hii meza, upande wa huku tuweke fence ya wavu, ya wavu, ya wavu. Ukisoma ile ramani yao ni wawavu.
NIDA imekuwa tatizo kata ya Mwaya. Tumeenda pale kusongamana mwezi wa 12 mpaka wa 11, lakini ukienda pale mambo bado hayajakaa sawa sawa. Tunapewa namba, kitambulisho hakuna. Mimi mlala wewe nitaenda Ifakara mara mbili mbili, pesa napata wapi kuchukua kitambulisho? Tunaomba Mheshimiwa Mbunge, tumejisajili kwenye NIDA, kama mliamua kuja kutusajili, tuleteni vitambulisho kwa wakati, twende tukafanye mikopo kwenye serikali.
Wala la NIDA mimi nalifahamu. Na mimi nilikuwa nasimamia NIDA huko. Rais alitoa maelekezo baada ya kuonekana mkandarasi anayeprint vile vitambulisho vile anataka pesa mabilioni ya pesa. Rais akaona kama anataka kupigwa changa la macho. Akasema kwani mtu akishajiandikisha si anaingizwa kwenye system ya kompyuta ili ukienda TRA, ukienda wapi ujulikane popote pale unapotaka kwenda, si ndio? Rais akasema kwamba kuprint hizo gharama hizo ni kubwa kiasi hicho, bora lijenge hospitali kwanza kila wilaya na kila halmashauri kwanza kuliko kulipia mavitambulisho. Sasa nini kifanyike? Rais akaruhusu zitolewe nini? Namba. Kwamba kila mwananchi, hata mimi hapa mnaniona mbunge wenu na namba yangu nimeiandika kwenye karatasi, nayo kwenye pochi hapa.
Nikienda TRA, nikienda wapi, nikionyesha hilo, akiingiza tu sura yangu inatokea pale, taarifa zangu zinatokea. Hata nikienda kusajili simu natumia namba. Mpaka hapo utaratibu wa kuprinti vitambulisho rais atakaporuhusu. Sasa hoja ni namba. NIDA walikuja hapa, naambiwa walikuwa na siku 5. Hawakuweza kutoa namba kwa watu wote. Na mimi nilikutana na mkuu wa NIDA wa wilaya akaniambia hana gari. Nikamwambia basi nakutafutia gari fulani, nitaweka mafuta, upite tena kwa wananchi ugawe namba zao. Ama utaratibu kule nilipotoka ilikuwa namba zinawachwa orodha kwa mtendaji wa kijiji ama wa kata. Ile umeachiwa? Za safari hazijafika. Zikifika hizo namba, kwa wewe ambao hujapata namba unaenda kwa mtendaji wa kijiji ama wa kata unasoma